Nimtaje Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa, Mheshimiwa Mwita Getere ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukushukuru, lakini kipekee niipongeze kamati kwa taarifa hii nzuri ambayo wameitoa kwa niaba yetu na yale mambo ambayo wameyabainisha, tuisii tu serikali iweze kuyafanyia kazi, hususan swala la shinda kutekeleza mchakato wa kuifanya TFS kuwa mamlaka na kuitoa kwenye wakala, lakini pia swala la zile sera ambazo zimepitwa na wakati. Even though kwenye taarifa inaonekana upande wa serikali au upande wa wasimamizi wao wanasema hazijapitwa na wakati, lakini bunge ambalo ndio wakilishi wa wananchi wanasema zimepitwa na wakati. Sasa wengine najiuliza, mwenyekiti, hao watu wanamwakilisha nani? Maana sisi ndio wakilishi wa wananchi. Tunaposema kwamba hili jambo lina shida na limepitwa na wakati, ni vizuri wakasikiliza. Kwa nini nimeanza na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti? Nataka tu leo niende kwa staili ya tofauti kidogo. Na nataka nilifae maandiko matakatifu katika Biblia. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25, Mungu nasema Mungu akafanya aina zote za wanyama wa porini, wanyama wa kufugwa na viumbe vyote vitambaavyo. Mungu akaona ni vyema. Lakini mstari wa 26 unasema, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Mwisho wa kunukuu. Sasa nimekuwa najiuliza, hata maandiko tu yalimpa paa mwanadamu dhidi ya hawa wanyama. Lakini huko tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa sababu wabunge ni wawakilishi wa wananchi na wananchi wako tofauti na wote tunakutana humu kwenye bunge kwa sababu tunawakilisha watu tofauti. Ukienda Ilala pale kwa Mheshimiwa Naibu Spika, kusikia Naibu Spika anaomba josho humu ndani hata siku moja. Maana yeye anawakilisha watu tu. Ila mimi nayetoka Biharamulo ninawakilisha wanyamapori maana nina hifadhi, ninawakilisha mifugo maana nina wafugaji, na ninawakilisha wananchi sawa na nyie wengine ambao mnatoka kwenye majiji au maeneo mengine makubwa. Sasa tulikuwa tunaomba pale tunapoleta mawazo na maoni yetu kama wawakilishi wa makundi haya matatu au makundi zaidi ya nyie ambao mnawakilisha kundi moja moja, tupewe nafasi ya kusikilizwa kwa sababu hata maandiko yameelekeza hivyo. Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwangu sasa hivi wananchi wamekuwa wananyanyaswa, mtu anakutwa na kuni tu. Hivi kweli hata gesi ndio tumeanza kugawa juzi wa bunge, gesi ndio tunagawana sasa hivi tunatazipeleka kule. Mbolea ya ruzuku tumepiga kelele hapa kwamba mbolea zinaishia wilayani, hata kule vijijini hazifiki. Gesi tulipewa mitungi hapa, sisi wa vijijini niliosema tunawakilisha makundi, huenda wale tulio hapa baada ya ile gesi kuisha hawajaenda kulifiri tena, maana hata sehemu ya kulifiri hawana. Sasa unakuta mwananchi ana kuni tu ya kawaida, unamnyang'anya baiskeli mwanamke, unamnyang'anya zile kuni. Hivi kweli mnataka wapikie nini? Labda nyie mliozaliwa mjini mnajua alternative. Sasa sisi wabunge wa vijijini tungeomba serikali mtupe alternative kwa mwananchi ambaye yuko kijijini, ambaye leo hata kituo cha afya au zahanati hana, anatembea kilomita 9 kilomita 10 kutafuta ile, lakini anakutwa na kuni, ananyang'anywa zile kuni. Mnataka hawa watu waende wapi? Inaumiza Mheshimiwa Mwenyekiti. And if we are here truly representing people, tulione hili. Tumepeleka watu wamesoma, wamekuja na sera zao, lakini hizi sera mnazoenda huko shuleni mkasoma, hebu basi zireflect maisha ya watu tunayowakilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina wafugaji kwangu wananyanyasika. Kila siku tunaongelea habari za wafugaji. Biharamulo leo ndio jimbo namba 20 kwa wingi wa watu katika taifa hili. Jimbo namba 1 kwa wingi wa watu kwa mkoa wa Kagera. Nimezungukwa na hifadhi ya Burigi, hiyo sina shida nayo. Lakini tuna maeneo mengi ya TFS. Yako pale yale mapori yamehifadhiwa. Watu wangu ng'ombe wanakamatwa kila siku. Wengine wanalalamika kwamba ng'ombe wanaswagwa, wanaingiza mle, wanatozwa. Hatukatai hapa, waziri atatetea kwa sababu anayetoa ripoti, aliye wilayani atatetea kwa sababu anayetoa ripoti, lakini je, are we sure kwamba wale watu walioko huko chini wanatenda haki kwa hawa watu? Kwa nini wananchi walalamike kila wakati? Na hawa watu wametutuma home sisi kama sauti yao. Sasa sauti yetu sisi kama wabunge tunapoongea leo 3 years niko humu ndani tunaongea jambo la wananchi kunyanyaswa.
Tunaongelea jambo la kuomba maeneo yapanuliwe ili wananchi waweze kupata maeneo ya kuchungia zaidi na kufanya shughuli zao za uchumi. Lakini tusisikilizwe. Sasa anatakiwa asikilizwe nani? Yule mtu alienda kusimamia pale au sisi tunawakilisha wale wananchi? Kwa tuombe serikali. Chonde chonde tumeomba serikali kwenye hili tusikilize. Ilani ya CCM iliahidi watatenga maeneo kwa ajili ya wafugaji na kilimo. Maeneo hawatayatenga kutoka kwangu mimi kwa sababu mimi sina eneo la kutengwa. Yatatengwa kutoka kwenye maeneo ya serikali yaliyohifadhiwa. Idadi ya watu inaongezeka. Kama watu wanaendelea kuzaliana, tunawaambia waongeze uzazi, alafu maeneo ya kufanya shughuli zao za uchumi watu wapi? Hao watu ni wa nini kuongezeka? Ni bora tukaanza sasa kufunga speed governor, idadi ya watu isiongezeke kwa sababu hatuna maeneo ya kuwapa, ijulikane. Lakini watu wanaongezeka maeneo. Niombe serikali ilichukue hili ili iweze kutusaidia, hususan kwangu Biharamulo, wananchi wangu wanateseka. Na hili naomba wafugaji wa Biharamulo wanateseka, wananchi wa kawaida wanateseka. Mtu kama hata hana kuni akapikia nini? Kijijini tumezoea tunapikia kuni, ndio nishati yetu ya kupikia. Siku gesi ikifika kule na mtu anayetaroshi. Lakini for the time being that's an alternative, tuwaache wananchi wafanye shughuli zao za uchumi.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, kuna taarifa iko upande gani? Mheshimiwa Pallangyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Chiwelesa kwamba sio kule kwake tu, hata kule Arumeru Mashariki eneo la Momela wananchi wananyanyasika sana.
Mheshimiwa Enzi, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea. Sasa nikiondoka hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala jingine ambalo limepigiwa sana kelele, swala la wanyama hawa waliohifadhiwa, wanyama pori. Mimi kwangu kata ya Nyakahura, eneo moja inaitwa Nyabugombe, mwenyekiti, kijiji kimeisha, wananchi wote wamehama pale, kwa sababu tembo akihama usiku kila siku wanageuza kambi pale, wanatoka porini wanaingia pale, wanavuruga kila kitu, siku wakiridhika wanaondoka. Lakini tulikuwa tunaambiwa hapa habari ya kupanda pilipili. Hivi kweli mwananchi akaoteshe pilipili? Kwanza pilipili kwenye buffer zone anaotesha wapi? Kwa sababu buffer zone ile ya mita 500 mwananchi akisogea tu pale amekatwa kaingia. Sasa pilipili wananchi wazoteshe wapi? Sasa mimi naomba, kwa sababu wanyama hawa tumeona wana thamani sana na kweli wanatuingizia pesa za kigeni, kwa nini tusitengeneze electric fence tukazungusha yale maeneo ili wanyama wasitoke, tuondoe na hii migogoro? Si wanaingiza hela, tukatafute pesa tuwekeze ili tuweze kutengeneza pesa nyingine zaidi. Lakini tusitaki kutengeneza pesa kwa expense ya wananchi kuendelea kuumia, kwa sababu kuna mtu mwingine utamletea barabara lakini mazao yake yote yameharibika, kwake haoni faida kwa sababu vitu vyote vimeharibika. Hawezi kusomesha watoto wake, hana chakula, hana nini kwake. Hata hiyo ukienda ukamwambia mambo gani ya maana ya kuhusu hifadhi hayaoni. Kwa tunaomba serikali itafute alternative. Wameongea wenzangu habari ya magari, lakini mimi ipo kesi nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unakuta kijiji A kiko hapa kimezungukwa, sio hifadhi hata kusema kwamba ni hifadhi ya national park kama hii, hifadhi tu ya TFS. Mwananchi anatakiwa aende kijiji cha pili ambapo labda ni kama kilomita 1 au kilomita 2, lakini kwa sababu kuna hifadhi imemzunguka hamna hata njia, haruhusiwi kupita. Matokeo yake mwananchi anasafiri kwa kutumia nauli kilometers and kilometers, wakati pale hivi, mbona kwenye hifadhi leo watu wanaoenda Iringa, wanaoenda Mbeya mnapita kwenye hifadhi ya Mikumi? Inakuwaje sisi mtu wa TFS, mwananchi tu wa kawaida kupita mle na wenyewe anaona ni kero? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimechunga ng'ombe nikiwa mdogo, nyumbani tulikuwa tunafuga. Hivi ng'ombe anaenda kula majani pale chini kwenye miti ile, ukamwacha akala majani, anaharibu hifadhi gani pale? Sawa, hata mimi nimesoma ingawa sijasomea madudu, lakini sometimes we have to think. Ng'ombe ameenda amekula majani pale, karudi nyumbani, hifadhi gani anaiharibu pale? Yaani kuna migogoro mingine tunaitengeneza tu kwa sababu tumeamini watu wengine zaidi, the so called wataalamu, bila kuweza kwenda na logic. Tuache wananchi wafanye shughuli zao, maana mimi ukiniambia leo unatengeneza lunch ya taifa, sasa mbolea na maziwa hayo mnahamasisha watu wanywe, ng'ombe tukawafugie sehemu moja, au watu wa vijijini watakunywa maziwa lini? Au wenyewe hawana haki ya kunywa maziwa? Hiyo mbolea ya samadi wataipata lini waweze kulima? Kwa kuna vitu vingine lazima tukubaliane. Kama mtu anafuga ng'ombe wake wachache, maeneo yale tangu zamani wametukuta tunafuga, hebu wajaribu kuangalia jinsi ya kutengeneza mazingira mazuri na wananchi. Waziri Mkuu aliongea hapa akasema twende kwenye dialogue tuelewane. Lakini tukimaliza kuelewana ndani ya bunge, wabunge tunaondoka tunasema serikali imetamka kupitia viongozi wakubwa, lakini yanayofanyika kule si yale yanayotamkwa hapa ndani ya bunge. Kwa hiyo tuombe waziri yuko hapa ayachukue, hao ni watu wake, sauti yetu ndio sauti ya wananchi. Yaani hamtaweza kutawala kama serikali kama wananchi tunawawakilisha hawasikilizi mambo yao. Baada ya kusema haya, mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Ezra Chiwelesa.